Niko sawa, uko sawa.
Karibu sana katika dakika 30 za kipindi cha Niko Sawa. Yako mengi sana, stori nyingi za marafiki wa damu kutoka kila eneo utazisikia hapa ndani ya kipindi cha Niko Sawa, dakika 30 pekee, njema kabisa. Karibu sana, mimi naitwa Abed Maulid, nitakuwa na wewe katika dakika 30 hizi hapa. Baada ya kusikiliza I Will Be in the Sky, tusikilize sauti fupi ambazo zitasikika leo ndani ya kipindi cha Niko Sawa.
Niko sawa, uko sawa.
Hasa kabla ya waiter hajachukua yale mabaki apeleke kumwaga kwenye dustbin.
Niliwahi kumlipia ada yule rafiki yangu Faith.
Mimi nilijisikia faraja kubwa sana.
Lakini baadaye niliona huruma, nikalazimika kutoa msaada.
Niko sawa, uko sawa.
Hizo ni sauti fupi ambazo umetoka kuzisikiliza za story ambazo marafiki wa damu wameshare na kipindi cha Niko Sawa. Edna ambaye ameshare story yake leo ndani ya kipindi cha Niko Sawa. Edna alifanya nini? Wapi? Ilikuwaje na lini kilitokea kitu kama hicho? Edna.
Niko sawa, uko sawa.
Naitwa Edna. Siku moja nilienda kumtembelea bibi mmoja ambaye ni mzee sana na alikuwa ni mgonjwa. Wakati nimefika kwake nikakuta anatumia umeme, lakini kwa kipindi hicho hakuwa na hela ya kununua luku. Kutokana na alivyokuwa mgonjwa na hali yake kuwa ngumu, kuwa mzee hafanyi kazi, basi nikaona ni vyema kama nikimsaidia kununua umeme kwa njia ya luku ili aweze kupata mwanga. Kwangu mimi kilikuwa ni kitu kidogo sana, lakini kwake yeye kilikuwa kitu kikubwa sana. Niliona ile furaha, mtu umemkuta amekaa, amesononeka, anaumwa, alicheka, alifurahi na pia kuniombea na kunitakia mema kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu kilikuwa kidogo sana, lakini kwake yeye kilikuwa kikubwa, na nikaona ile furaha ya kutoa, ya kumpatia kitu mtu ambacho kilileta mabadiliko makubwa, kwamba jioni aliweza kupata mwanga, aliweza kufanya shughuli nyingine za kawaida. Nilijisikia vizuri kwa sababu niliona kwamba nimefanya kitu ambacho kilikuwa na matokeo chanya kwake.
Niko sawa, uko sawa.
Alichokifanya Edna, pengine yeye alijua ni kidogo sana, lakini shukrani alizozipata ametambua kwamba amefanya kitu kikubwa sana katika maisha yake. Twende tukamsikilize Ramadhani Sadiki, rafiki wa damu mwingine ambaye ameshare story yake leo ndani ya kipindi cha Niko Sawa.
Niko sawa, uko sawa.
Mimi naitwa Ramadhani Sadiki. Mimi niseme tu kwamba katika maisha yangu naweza nikamshukuru Mungu kwa kile kipaji alichonipatia, lakini hasa kipaji changu ni cha utabibu. Katika maisha yangu nimekutana na watu wengi sana, lakini niwahi kukutana na kijana mmoja, na huyo kijana siku hiyo alikuja nyumbani, alikuja ofisini kwangu, na huyo kijana alikuwa hana uwezo wa kifedha, lakini nilijaribu kuzungumza naye vizuri na nikamwomba Mungu ili aweze kusaidia, ili mwisho wa siku huyu kijana aweze kufanikisha kile alichokuwa nacho. Ni kwamba huyu kijana alikuja na mama yake mzazi, akiwa mama yake mzazi alikuwa ni mgonjwa sana, na huyu kijana hakuwa na kazi yoyote ya kumpatia kipato, lakini anauguza mama yake mzazi. Mama yake mzazi alikuwa anaugua maradhi tofauti tofauti, lakini nilipokutana naye alinielezea mambo mengi sana, lakini baadaye nikamwambia hapana, naomba nimuone mama yako. Kijana alikuwa anaongea anabubujikwa na machozi, ilinisikitisha sana. Na mimi kama tabibu ambaye hasa niko tayari kwa ajili ya kuitumikia jamii, baadaye nikamwambia twende nyumbani. Tulipokwenda nyumbani kweli nikamwona mama yake mzazi, na mama yake mzazi akanieleza mambo mengi sana, lakini baadaye mimi nikaamua kujitolea. Kwa kweli yule mama alikuja akapata unafuu na akapona kabisa. Kwa ajili ya kumsaidia mimi nilijisikia faraja kubwa sana. Kwa sababu gani? Huyu mama baada ya kupona yale maradhi yake yote ya mwili na kuja kunieleza kwamba kweli nakushukuru sana, umenisaidia sana, nimefurahi sana na naomba Mungu akuzidishie. Kwa hiyo mpaka hivi leo nina imani kwamba zile dua zake alizoniombea nafikiri zitanisaidia kufika mbele, zitanisaidia kwa ajili ya kufanya shughuli zangu nyingi sana za msingi hapa duniani.
Niko sawa, uko sawa.
Asante sana Ramadhani Sadiki, kipaji ambacho umepatiwa umeamua kukitumia vyema na kusaidia pale ambapo pana tatizo. Hakika wewe ni shujaa katika dunia hii. Twende tukamsikilize rafiki yetu Roda Bernard, ameshare story yake njema leo ndani ya kipindi cha Niko Sawa.
Niko sawa, uko sawa.
Naitwa Roda Bernard. Katika maisha yangu mimi nimepitia vitu tofauti tofauti sana, lakini jambo kubwa ambalo naweza nikalikumbuka ni kipindi ambacho nilikuwa nimemaliza form 6 na nahitaji kujiunga na masomo yangu ya university. Vile vile kipindi hicho nilikuwa nina wakati mgumu sana wa kifedha, lakini kuna rafiki yangu mmoja, rafiki yangu wa karibu sana, mpenzi wangu anaitwa Dennis, aliweza kunisaidia katika kulipia ile hela ya TCU ili niweze kwenda kulipia, kuomba mkopo pamoja na kuchagua chuo. Ingawa wazazi wangu walikuwa hawana mpango wa kuyafanya hayo yote, lakini yeye aweza kunisaidia kwa hilo. Naweza kupenda kumshukuru kwa sababu yeye alionyesha ni njia gani anapenda mimi nizidi kuendelea katika maisha yangu, sio kama vile ambavyo wazazi wangu walikuwa wameshindwa, basi yeye aliweza kuwa pale kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana na Mungu ambariki, amuongezee zaidi na zaidi.
Niko sawa, uko sawa.
Na sasa kuna ujumbe mfupi ambao umenifikia kupitia 0682 370 470. Huyu hapa anasema, mimi nilishawahi kumsaidia mgonjwa ambaye alikuwa mtuhumiwa aliyetelekezwa na polisi akiwa na pingu, akajisaidia hapo hapo kwa wiki moja. Niliwasiliana na polisi wa wilaya. Baada ya muda mfupi polisi walikuja kumfungulia pingu. Hayo yalitokea hospitali ya Bwagala Turiani Mvomero. Anaitwa Dismas Ngelesha. Asante sana Dismas Ngelesha, rafiki wa damu mwingine ambaye ametoa msaada na ameshare na sisi kupitia 0682 370 470. Kupitia online, wale ambao wanasikiliza kupitia online, huyu hapa anasema anaitwa Amina, yuko wapi? Hajasema kutoka wapi, ila anasema naipata Niko Sawa muda huu hapa kupitia online. Asante sana kutoka huko. Kutoka Mwanza anasema anaitwa Kathleen, anasikiliza kipindi cha Niko Sawa kupitia online. Asante sana Abood FM kwa kipindi bora ambacho kinadumisha upendo kwa kila mmoja. Asante sana kutoka huko. Lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao nimepokea. Huyu anasema anaitwa Mustafa kutoka Mkundi. Muda huu hapa nasikiliza Abood FM kipindi cha Niko Sawa. Hakika kipindi hiki kinanihamasisha kila siku kuwa na upendo wa kweli kwa rafiki yangu. Asante sana kutoka huko. Na sasa tuendelee kuzisikiliza sauti za marafiki wa damu ambao wameshare na sisi leo katika kipindi cha Niko Sawa. Jackie Jongama ana stori yake ambayo ameshare na sisi leo katika dakika 30 za kipindi cha Niko Sawa. Jackie Jongama.
Niko sawa, uko sawa.
Mi naitwa Jacqueline Jongama. Nilimeshawahi kuishi na rafiki yangu anaitwa Feti nikiwa chuo cha St. John University Dodoma. Yule binti nilikuwa naishi naye kama rafiki tu, kumbe alikuwa na matatizo mengi. Sasa mimi nilikuwa na, yani nilimwona alikuwa na shida nyingi, sometimes anakosa ada, anakosa hela ya kula, nini, vitu kama hivyo. Ila kama rafiki yake na niliguswa na hicho kitu, cause mi naona nalipiwa ada na wazazi wangu, napewa chakula, napewa kila kitu, yani naprovidiwa kila kitu na wazazi wangu. Sima mwenzangu alikuwa hata hela ya kula sometime anaenda chuo mpaka jioni hawezi kula kitu chochote. Nilikuwa najitolea namsaidia, nikaamua kuja kuishi naye kama ndugu. Sometime napata hela naiweka. Ni yani kitu ambacho nilikifanya na sitoweza kusahau mpaka leo. Niliwahi kumlipia ada yule rafiki yangu Feti. Pia naona nilikuwa kitu ambacho kimenisaidia nifaulu na nifike mpaka hivi ninavyo, yani nilipo hivi leo. Nilifurahi kusema kweli, na mpaka leo tumekuwa kama ndugu, yani tumekuwa kama ndugu. Na yeye mwenyewe ananiheshimu, tunaheshimiana. Pia kile kitendo nilichomfanyia na amani katika maisha yangu mpaka leo. Na pia yani naona kama kuna Mungu ameniongezea kitu fulani hivi, sijui jinsi gani ya kusema.
Niko sawa, uko sawa.
Baada ya kumsikiliza Jackie Jongama, twende moja kwa moja tumsikilize Raymond Atanasi. Kipo ambacho kilitokea katika maisha yake ni nini? Amesimulia leo ndani ya kipindi cha Niko Sawa.
Niko sawa, uko sawa.
Bwana, mimi naitwa Raymond Atnas, nasoma Jordan Theology mwaka wa 4. Mi kitu kizuri ambacho niliwahi kusikia nikamfanyia mwenzangu. Siku moja bwana, nilikuwa nasoma St. Anton na hostel. Jamaa moja nikaenda hostel kula, nikaenda hotelini kula. Kuna jamaa alikuwa amevaa vizuri sana, yani handsome, yani anaonekana kama mtu ambaye hawezi kukosa shilingi 200, 300 au 1000 kununua chakula. Lakini akawa ananisubiria namaliza kula, yani karibu alikuwa anasubiria vijiko vitatu vya mwisho anamalizia. Akaniambia bwana bro, bwana naomba usimalizie hiyo nani mchele uliobaki, huo wali uliobaki, na mimi nimalizie kidogo mwanangu. Hata sikuelewa, nikafikiri labda huyu jamaa labda ananitega au vipi, kwa jinsi alivyokuwa anaonekana na nini na nini, au nikajua malaika amenitokea au jamaa ananijaribu vipi.
Nikamuuliza mara mbili kama mara tatu, unasemaje? Akaniambia mwanangu, nataka unibakishie nimalizie hiyo, usimalizie nimalizie. Hasa mfukoni nilikuwa sina kitu, unajua madenti wana choka mbaya na nini na nini. Nikajipiga piga nikakuta mwanangu nilikuwa na buku mbili, nikamuita waiter nikamwambia bwana, kama kweli jamaa ana njaa basi naomba, kwa sababu nikajisikia ni unavyojisikia na njaa yani. Unakuwaje una feel na njaa ujala. Nikajisikia vile vile, nikabidi nimwagizie sahani moja msela, sahani nzima yani. Ikabidi ale, alikuwa fresh yani, nikajisikia yani labda kweli alikuwa anijaribu, kwa sababu angenijaribu alikuwa anaomba pesa, lakini kwa sababu anaomba chakula au alikuwa anafikiri labda mwenyewe nilikuwa naonekana mambo fresh yani ningekula labda kidogo ningeacha yani. Hasa kabla ya waiter hajachukua yale mabaki apeleke kumwaga kwenye dustbin, yeye ikabidi aseme bwana acha nimalizie. Sasa alipoona jamani kwa karibu na fieka yote, ikabidi ananiambia bwana nisimalize, yeye nimwachie kidogo. Ndio maana nikaamua kumnunulia sahani nzima. Kwa sababu ile kitu ilikuwa inanisumbua sana. Nani alinitokea, ni malaika au nani? Jamaa alikuwa na shida kiasi gani? Kwa hiyo kumsaidia ile kitu hata kama nilikuwa sina hela, nilijisikia nimemfanyia kitu cha maana, kwa sababu ilikuwa ni chakula ameomba, sio kitu kingine.
Niko sawa, uko sawa.
Maisha muda mwingine unaweza ukatoa msaada mdogo sana, na shukrani ambazo zitarejea kwako ndizo ambazo zitakufanya uone kwamba ulichofanya ni kikubwa sana katika maisha. Raymond Atanas alimsaidia mtu kiasi kidogo cha pesa kwa kumnunulia chakula ili aweze kula, jamaa ambaye alionekana ana njaa sana. Kitendo hicho kwake kimekuwa kikubwa sana katika maisha yake, na leo ameshare na sisi katika kipindi cha Niko Sawa. Na sasa twende tukamsikilize rafiki wa damu Raymond Sangu ambaye amehadithia leo stori yake ndani ya kipindi cha Niko Sawa. Nini kilitokea kwake Raymond Sangu?
Niko sawa, uko sawa.
Naitwa Raymond Sangu, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Jordan. Jambo moja ambalo lishawahi kunitokea na ni jambo ambalo mimi sitalisahau katika maisha yangu yani. Ilitokea nilipita sehemu nikakuta kuna ajali, na kama kawaida ili kukwepa ushahidi nilipata kishawishi cha kuweza kuto kupatikana maeneo yale ili kusudi polisi wasije wakaja wakanichukua na kunifanya niwe mmoja kati ya mashuhuda, kwa sababu kuna kupoteza muda na vitu vya namna hiyo. Lakini baadaye niliona huruma, nikalazimika kutoa msaada kwa uwezo wangu kadiri nilivyokuwa. Niweza kumsaidia yule mtu aliyekuwa amepata ajali pale kwa kumpakia ndani ya gari, nikampeleka kwenye kituo cha polisi na baadaye tukapata ruksa kwenda hospitali ambapo baadaye alipata matibabu na sikupata usumbufu wote kutoka kwa polisi, askari wale. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo nalikumbuka, nisha kufanya kitu ambacho kilimsaidia mtu mwingine katika maisha yangu. Baada ya kumsaidia na kuona kwamba sikupata tatizo lolote, nilifurahi sana na nikaona kwamba labda iwe fundisho kwa watu wengine, hasa katika matukio haya ya ajali, watu kukimbia kwa sababu ya kukwepa kutoa ushahidi. Basi tushirikiane tu vizuri na askari polisi. Hii ni kwa manufaa ya uhai wa watu wengine.
Niko sawa, uko sawa.
Raymond Sangu ni zaidi ya shujaa kwa kutoa msaada ambao hakika mwanzo moyo wake ulikataa kwenda kutoa msaada, na baadaye akarejea kwa ajili ya kusaidia pale ambapo palikuwa na tatizo katika ajali ambayo ilitokea. Raymond Sangu naweza kumuita zaidi ya shujaa, ili ni funzo pia kwa watu wengine watambue kwamba unapotoa msaada usiwaze kwamba baadaye pengine unaweza ukapata malipo yeyote ama unaweza ukapata matatizo kutokana na msaada utakaotoa. Toa msaada kwa upendo wa kweli kwa rafiki yeyote yule ambaye utamkuta amepata tatizo sehemu yoyote, mahala popote, muda wowote, itakuwa vyema sana. Lakini Raymond Sangu ndio wa mwisho kusikika leo katika kipindi cha Niko Sawa dakika 30. Lakini pia unaweza ukashare na sisi stori yako njema ambayo umeshawahi kufanya ama kufanyiwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.